Afrika kumekuwa na mambo ya ajabu sana. Kuna misemo ambayo inadhihirishwa dhahiri kama ule ambao unasema usitukane mamba kabla hujavuka mto. Hii imenifikirisha sana kwa sababu 90% ya viongozi ambao wanaongoza soka la Afrika wana timu zao. Tukianza kwa rais wa CAF Motsepe, hakuna asiyejua ana vinasaba vyote na klabu ya Mamelodi Sundowns. Lakini tukija kwa Fouzi Lekjaa, huyu ni pia rais wa klabu ya RS Berkane. Lakini mwenyekiti wa vilabu kwa maana Engineer Hersi Said, yeye ni rais wa klabu ya Young Africans. Nimeanzia mbali sana, pengine labda unatamani kunielewa na haujui nini ambacho nataka nikizungumze. Kwanza subscribe Off Pitch TV. Mimi ni The Voice of Miracles. Sasa twende moja kwa moja kwenye kile ambacho nataka nikujuze kwa wakati huu. Tuanze na hiyo video ambayo unaiona hapo. Hiyo ni video ambayo imechukuliwa kwenye mchezo wa fainali ya kombe la CAF Confederation Cup ama kombe la shirikisho barani Afrika ambalo ilikuwa ikiwakutanisha Simba dhidi ya RS Berkane, na RS Berkane akaibuka na ushindi wa aggregate ya magoli 3-1 kwa fainali zote mbili. Huo ni wakati wa half time ambapo Simba alikuwa akiongoza goli 1. Unaweza ukajiuliza hii vurugu imetokana na nini kwenye hiki chumba? Hiko ni chumba maalum cha marefali ambapo huwa wanakutana baada ya dakika 45 za kwanza. Huwa wanakutana waamuzi wote pamoja na wale ambao wanahusika kwenye VAR ama VAR. Kwa hiyo walikutana humo ili kureview dakika 45 za kipindi cha kwanza, waangalie makosa yalikuwa wapi, lakini pia waingize rekodi zao kwamba nani ana kadi na nani hivi na kadhalika. Na hii ni kawaida sehemu zote huko, lazima marefali wakutane kwenye hizo dakika 15 za mapumziko. Sasa kumbe wakati huu wa mapumziko viongozi wa RS Berkane walienda kwenye hivyo vyumba vya marefali na kuna mambo ambayo walikuwa wakijadili kuhusiana na mchezo jinsi ambavyo unaendelea. Kuna usemi ambao unasema mcheza kwao hutunzwa, ikiwa na maana ya kwamba nyumbani ni nyumbani tu. Viongozi wa Simba walishtukia huo mchezo, hivyo wakaamua wao kuingia na kwenda kuangalia nini ambacho kinaendelea huko. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba viongozi wa Simba wakaanza kuona kwamba kuna namna fulani inafanyika, ndipo hapo akaanza kuchukua video hiyo na kuangalia. Hivyo viongozi wa Simba wakaanza kushout. Kwa hiyo nikujuze tu kwamba tangu kipindi cha pili kinaanza, Simba walikuwa wanajua nini ambacho kinaenda kuendelea ama nini ambacho kinaenda kutokea, na ndio maana kuna baadhi ya picha uliziona, hasa ikimchukua Clatous Magoli, alikuwa amepoa kabisa hivi, mtu fulani ambaye amechukia kwa sababu kila kitu walikuwa wanajua ambacho kinaendelea. Mbaya zaidi, hujui wapi ambapo unaweza kwenda kushtaki. Yaani kesi ya nyani ukampe ngedere ni sawa na kazi bure. Kwa hiyo huu ni uonevu wa wazi kabisa ambao ulikuwa unaonekana. Sasa wakati Young Africans wanacheza na Mamelodi Sundowns, kuna hoja zilitokea hasa kile kipindi ambacho goli la Stephane Aziz Ki lilikataliwa. Uongozi wa Young Africans kupitia Engineer Hersi Said wakasema kwamba ataenda kukata rufaa. Licha ya rufaa hiyo haiwezi kuwafanya wao warudishwe wakacheza nusu fainali, lakini pia kuna kitu ambacho kinaweza kikaongezeka. Safari hii Simba wana haki ya kwenda kukata rufaa, ila mbaya zaidi rufaa hiyo inabidi ipitie kwa Engineer Hersi Said ambaye yeye ni rais wa klabu ya Young Africans. Unahisi hiyo rufaa itasikilizwa kwa namna gani, ama kuna haja wao kwenda kukata rufaa? Ndo hapa ambapo unaweza ukasema usitukane mamba wakati hujavuka mto. Na si hivyo tu, bali pia naweza nikasema kwamba kesi imekuwa ngumu. Alienda kupeleka chakula kwa mtuhumiwa naye amekutwa na kesi, amewekwa ndani. Kwa hiyo kuna namna ya kufanya kwa hawa viongozi ambao wanachaguliwa, pengine labda wasijihusishe na timu husika. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo nimekuja kukujuza. Simba wakitaka kukata rufaa kwa hiki ambacho kimetokea, ima iwe kwa faida au kwa vyovyote vile, Lazima barua hiyo ipitie kwa mwenyekiti wa vilabu ambaye ni Engineer Hersi Said, ambaye yeye ni rais wa klabu ya Young Africans, ambao Young Africans na Simba ni watani wa jadi, na wao Simba wanajua na wanaamini kwamba kesi yao ikienda kwa Young Africans sidhani kama itaenda kusikilizwa. Je, nini ambacho kinatakiwa kufanywa? Ni Simba tu wapotezee ama nini ambacho unaamini uongozi wa Simba wanaweza wakafanya? Mimi nasoma komenti zenu tu hapo chini, lakini kubwa zaidi nimekujuza hiki ndicho ambacho kimetokea huko. Kwa mengi zaidi hakikisha tu una subscribe Off Pitch TV na unapata yale mengi ya kimichezo. Mimi ni The Voice of Miracles. Bye bye.